Ni Novemba 18 mwaka 2024, ni kukaribisha mwanamichezo wa Sport Vibe kuzimulika taarifa mbalimbali za kimichezo ambazo zimejiri hii leo, ikiwa ni Jumatatu tulivu, na kubwa zaidi tulionayo katika jioni hii ni pamoja na Young Africans yamtambulisha kocha Mjerumani aliyewahi kukipiga Bundesliga. Lakini pia utakuja kumsikiliza meneja wa habari na mawasiliano wa klabu ya Young Africans ametoa ufafanuzi kuhusiana na jezi mpya watakazozitumia katika mashindano ya klabu bingwa barani Afrika. Lakini pia utakuja kumsikia kocha wa Simba Fadlu Davids afunguka mazito kumhusu Elie Mpanzu, mchezaji raia wa DR Congo. Hayo na mengine yote, karibu ndani ya Sport Vibe. Jina langu ni George Shirati. Unaweza kutembelea katika kurasa zetu za kimitandao Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Tunapatikana kama nPoint TZ. Nyuma ya kamera VJ anahakikisha na kupatia picha angavu, na karibu tuanze pamoja. Tuanze na taarifa ya kwanza ni klabu ya Yanga imemtambulisha kocha mpya ndani ya kikosi hicho, raia wa Ujerumani Sead Ramovic. Kocha huyo anachukua mikoba ya mtangulizi wake Miguel Gamondi ambaye amefutwa kazi ndani ya klabu hiyo kutokana na matokeo mabovu ndani ya kikosi hicho. Young Africans imemtambulisha kocha huyo ndani ya makao makuu ya klabu hiyo yaliyopo mitaa ya Jangwani jijini Dar es Salaam. Hiyo ni taarifa yake kumhusu kocha mpya wa Young Africans aliyewahi kukipiga Bundesliga, anaitwa Sead Ramovic. Tuendelee kusalia hapo hapo mitaa ya Jangwani. Meneja wa habari na mawasiliano wa klabu ya Yanga amesema kuwa jezi mpya kwa ajili ya michuano ya klabu bingwa barani Afrika katika hatua ya makundi ziko tayari na kuanzia mnamo tarehe 20 mwezi huu watazitambulisha rasmi na zitauzwa kwa bei ya shilingi 50,000 pesa taslim za Kitanzania. Huyu hapa Ali Kamwe akibainisha hayo wakati alipoitisha press conference.
Nitumie fursa hii kuwaambia mashabiki na wapenzi na wanachama wa klabu yetu ya Young Africans, jezi zetu za kimataifa tayari zimeshafika, na kwa mujibu wa mipango ya ofisi ya mtendaji mkuu, jezi hizi zitazinduliwa siku ya tarehe 20. Siku ya tarehe 20 inshallah jezi hizi zitazinduliwa, na safari hii tutafanya uzinduzi mapema kama ambavyo tulifanya kwenye mechi, kwenye jezi za msimu, ili mchana wanachama wa Young Africans wakiwa wanakuja kwa mfano makao makuu kufuata ticket hapa, Wakute na jezi zao za kimataifa zimeshaanza kuuzwa.
Huyu ni meneja wa habari na mawasiliano wa klabu ya Young Africans Ali Shabani Kamwe akibainisha jezi mpya walizozitoa kuelekea katika hatua ya makundi michezo ya klabu bingwa barani Afrika. Mashabiki wa Young Africans Kimara Stopover wamekata tiketi kuelekea mchezo wa makundi watakapomenyana dhidi ya Al Hilal kutokea kule Sudani, huku wakitamba kuibuka na ushindi katika mchezo huo utakaopigwa mnamo Novemba 26 mwaka huu. Hapa mashabiki wa Kimara Stopover wakizungumza machache kuelekea katika mchezo huo Young Africans dhidi ya Al Hilal kutokea kule Sudan.
Eh bwana, ni shangwe hizi kuelekea mchezo wetu wa tarehe 26 dhidi ya Al Hilal ya Sudan. Tumewaletea wanayanga kutoka kwenye tawi la Kimara Stopover zoezi la ununuaji wa tiketi na limekwenda vizuri sana. Wananchi, si mmeiona mashine ya Kijerumani? Mmeiona mashine ya Kijerumani? Tunadhani ni kwa nini sisi tumeileta ile mashine?
Mashine ya Kijerumani kwanza, imagine sawa, reli ya kutoka Dar es Salaam kwenda Kigoma ilivyokuwa ngumu, kile chuma cha Mjerumani. Sasa German machine msimu huu anaanza tarehe 26 kuumiza watu. Al Hilal binafsi na kisasi nao. Sawa, tuna kisasi nao, tunapiga si chini ya goli 6.
Tutapiga na wale watu tuna kisasi nao, hatulali, tuna kisasi nao.
Yanga imewaletea wakala wa kukatisha tiketi hapa na mmezinunua kwa wingi.
Mimi nawaambia wale wanaosubiri siku moja kabla watakuwa wamechelewa sana. Kama tumefurahi na tutaendelea kufurahi kuletewa hili zoezi, kununua tiketi leo kabla ya hiyo mechi. Kununua tiketi siku moja kabla ya mechi utafeli sana.
Kwanza naamini timu yangu kwa kila pande zote na nauamini uongozi wangu kwa kila hali na mali. Umeelewa? Tuna support kubwa, tunakata tiketi leo hii. Japokuwa tarehe 26 sio mbali, lakini tunakata tiketi, tunaiamini timu yetu kwa kila hali. Kwa hiyo tunaamini tunapata pointi 3 muhimu.
Haya, tuachane sasa na wanajangwani, tuelekee kule mitaa ya Msimbazi. Kocha mpya wa Simba Fadlu Davids, raia wa Afrika Kusini, amezungumzia mchezaji mpya raia wa DR Congo Elie Mpanzu mara baada ya kucheza katika mchezo wa kirafiki dhidi ya KMC. Fadlu Davids amebainisha kuwa mchezaji Elie Mpanzu ni mchezaji bora na atawasaidia katika kuelekea michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika, lakini pia na ligi kuu ya soka ya Tanzania bara ya NBC. Huyu hapa Fadlu Davids akibainisha hayo huku akimsifia mchezaji huyo wa DR Congo Elie Mpanzu.
Yeah, Elie Mpanzu is a special player. And we've had a lot of meetings with him just in relation to where he feels most comfortable on the pitch, adapting to seeing how we've played now over this period being here, and where does he see himself playing, where does he feel most comfortable playing, number one. And then, of course, him adapting and adjusting to our principles, what we do when we have the ball, which positions he has to take on the pitch, and, of course, what are his roles when we do not have the ball, how
Mpanzu ni mchezaji wa kipekee sana. Tumefanya naye vikao vingi kuona wapi anaweza kuzoea na kuwa huru akicheza uwanjani.
should we press, where do we press, pressure zone do we
Tunataka azoee mipango yetu na ajue nini cha kufanya akiwa na mpira, nafasi ipi achukue uwanjani na hata asipokuwa nao, na kujua ni ipi nafasi yake tukiwa hatuna mpira.
conduct our line of confrontation in terms of opposition's build-up, and of course the transition, what do we do when we win the ball and what do we do when we So we see him to adjust.
Tumefanya vikao kuzungumza naye kujua ni sehemu gani ndani ya uwanja anatakiwa kushambulia kwa namna wapinzani wetu wanavyocheza.
That's the good part that is not able to play matches and solely concentrate on adapting to how we train and how we play.
Nini tunafanya tunapokuwa na mpira na tunapokuwa hatuna mpira.
But soon, and now with the friendly matches, it will help him to adapt and see exactly what pressures are involved in terms of our playing style.
Kilichobaki ni yeye mwenyewe Mpanzu kujiweka sawa na kuzoea mifumo yetu kwa kuwa hachezi, ila muda sio mrefu michezo ya kirafiki itamsaidia kuzoea namna tunavyocheza.
But we can expect a player that will score goals.
Tunategemea atafunga, atatengeneza nafasi, tunategemea atafiti kwenye kila mfumo wetu.
We can expect a player that will create goals. We can expect a player that fits seamlessly into how we see football.
Tunamhitaji sana Mpanzu kuleta ushindani ndani ya kikosi na kila mtu anahitaji kuipambania kuvaa jezi ya Simba.
And let's hope we can have a fast start because we need him, like we've seen the competition within the squad. It just brings a new dimension and a new competition level to our starting lineup, to our squad.
And everybody will have to fight to be able to grab the Simba jersey on match day.
Tuendelee kusalia hapo mitaa ya Msimbazi. Klabu ya Simba ilitupa karata yake katika wikendi hii katika mchezo wa kirafiki dhidi ya KMC na matokeo yalikwenda sare ya goli 1-1. Goli la Simba likifungwa na Kelvin Kijili. Mchezo huo ambao ulimtambulisha mchezaji mpya wa klabu ya Simba Elie Mpanzu, ambaye yeye ndiye alisababisha ama kutoa assist kufunga goli zuri alilofunga Kelvin Kijili. Hivi ndivyo mambo yalivyokuwa katika uwanja wa KMC Complex, Simba dhidi ya KMC wakitoka sare ya goli 1-1. Haya, tuachane sasa na wanasimba, tuungane moja kwa moja katika taarifa nyingine ambayo tuko nayo ndani ya Sport Vibe kuihusu timu ya taifa ya Tanzania, Taifa Stars, mara baada ya kuibuka na ushindi wa goli 2-0 dhidi ya Ethiopia. Kiungo mshambuliaji wa timu hiyo Simon Happygod Msuva amezungumza machache huku akitoa pole kwa wahanga wa ajali ya Kariakoo. Huyu hapa Simon Msuva akizungumza machache mara baada ya kutamatika kwa mchezo huo ambao timu ya taifa ya Tanzania iliibuka na ushindi wa goli 2-0, mabao ya Simon Msuva na Faisal Salum Abdallah Feitoto. Huyu hapa Simon Msuva akizungumza machache mara baada ya kutamatika kwa mchezo huo.
Kwanza kabisa ningesema asante, lakini pia ningependa kutoa pole kwa ndugu zetu ambao wamepata majanga Kariakoo. Mimi nafikiri kwa upande wetu sisi kama wachezaji kwa ujumla, mimi kama Simon Msuva nawakilisha wenzangu kuwapa pole waliopata hayo majeraha na wengine ambao wamepoteza maisha. Lakini pia ningependa kuzungumzia mechi. Mechi ilikuwa nzuri na tumeweza kumaliza mechi yetu salama, hakuna mtu aliumia, lakini pia tumeweza kupata matokeo. Ila leo tumepata matokeo, tumemaliza mchezo huu, tunaangalia mchezo ambao uko mbele yetu mwingine na Guinea. Sisi kikubwa kila mechi kwetu ni fainali na tumebakiza michezo miwili, lakini michezo miwili mmoja tushamaliza, bado mmoja. Hicho ndio kikubwa. Kwa hiyo Watanzania wasichoke kutuombea. Kikubwa tulianza nao, basi tumalize nao pamoja.
Haya, taarifa hiyo ya timu ya taifa Tanzania Taifa Stars ndio inatamatisha habari mbalimbali za kimichezo ambazo nimekuandalia ndani ya Sport Vibe. Nikualike kesho tena kuziangazia taarifa nyingine ambazo nitakuwa nazo kukubainisha. Shukrani za dhati kwa ulikuwa ukifuatilia matangazo moja kwa moja Sport Vibe. Jina langu ni George Shirati. VJ amesababisha ama kukupatia picha angavu. Nikualike kesho tena ndani ya Sport Vibe. Endelea kututembelea katika kurasa zetu za kimitandao Instagram, Facebook pamoja na Twitter, tunapatikana kama nPoint TZ. Nikutakia wakati mwema na endelea kufuatilia nPoint, kituo bora cha matangazo.